Mimi nitakutajia vitu vinavyochangia ili Roho atende kazi ama ajifunue.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ajifunue ili wewe umdhihirishe katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuamini umeamini, lakini kuna kitu ambacho hata mimi nilipokuwa nimeamini nilikuwa napenda kuiga au kujifunza kwa watu walionitangulia au kwa walio ndani ya maandiko.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwamba lazima wewe uwe na, kuna somo moja la Zaburi la 141 linazungumzia mnyama mmoja anaitwa ayala. Ayala kwa Kiswahili cha leo ni kama wale mbuzi mawe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Wengine wanamuita funo, wengine wanamuita mbuzi mawe,
Amina.
wengine wanamuita mbawala. Haleluya.
Amina.
Huyu mnyama yeye huwa anatembea kwenye milima, ile milima yenye mawe mawe. Huwezi kumkuta kwenye milima ya tambalale ambayo ya mbuga mbuga, ile milima ambayo yenye mawe mawe, anapenda kukaa kwenye mawe mawe.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Inasema ni kama ayala aitamanivyo mito ya maji, kama ayala alivyo na shauku aitamanivyo mito ya maji. Kwa anapokuwa kule juu, mito anaiona iko chini.
Iko chini.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa mimi nitakutajia sababu zinazoweza kumfanya Roho, yani umvute wewe, avutike kwako, ashawishike, maana wewe ndio wa kumshawishi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Wewe ndio wa kumvuta, yani ashawishike na wewe. Kitu gani wewe unacho cha kumshawishi? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hawezi kufanya mahali ambapo pana mambo kadhaa nitakutajia hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa mfano, kama wewe unajua kusoma kule shuleni, wakati tunasoma kule shuleni kule, kuna walimu wao wanauliza, nani anajua kusoma hapa? Nani anajua kusoma? Nani anajua hapo kuandika hili? Sasa wale wanafunzi wale ambao kuna wanafunzi waoga na kuna wanafunzi wajasiri. Wanafunzi jasiri kwa mara moja anafanyaje?
Anatoa.
Amenyosha kidole.
Amina.
Lakini wakati mwingine anaweza kuwa jasiri kunyosha kidole, lakini hawezi kufanyaje?
Kujibu.
Hawezi kusoma.
Amina.
Lakini kuna mwingine anajua kusoma lakini ni mwoga kunyosha kidole.
Kidole.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa yule wa kwanza ananyosha kidole, halafu hajui kusoma, halafu mwalimu akimwelekeza, wewe tusomee pale, halafu anabaki hivyo kwanza, wenzake wote wanamcheka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mwingine anajua kabisa kujibu lile swali, ile hesabu, lakini anauoga kufanyaje? Wa kunyosha, yani kujionyesha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kuokolewa, sifa ambazo zinazomfanya kwamba Roho umvute, ajivute, ajifunue kwako. Wewe umeshaamini. Sasa cha kwanza lazima uonyeshe wewe unampenda Mungu. Amen.
Amina.
Cha kwanza hicho lazima uonyeshe kwamba wewe unampenda, kwa sababu huko hiyo njia uliyoingia ni njia ambayo sio ya wasiompenda Mungu, ni njia ya wanaompenda Mungu.
Mpenda Mungu.
Kwa hiyo sababu ya kwanza kabisa lazima uonyeshe kwamba wewe unampenda Unampenda. Katika kumpenda, zingatia kimoja kwamba katika kumpenda lazima ushike amri zake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na kama unampenda, maana yake umpende kwa moyo wako, kwa nguvu zako, kwa akili zako, si ndio?
Wote. Zote. Zote. Amina.
Na kwa roho yako yote. Hiyo ya pili, ina lazima uwe ni mtu, kwa sababu hujaokolewa tu. Bwana amekuokoa ili anataka ibada kutoka kwako. Haleluya. Kwa hiyo lazima upende ibada. Ndio maana Yesu anasema ya kwamba Baba awatafuta watu kama hao wapate kumwabudu. Kwa hiyo lazima wewe ndani yako uwe na kiu, uwe na shauku ya kufanya ibada. Kwa ukuokolewa uwe mtaani, ukuokolewa uwe tu unazurura zurura, ukuokolewa mtu ambaye huna mwelekeo. Lazima uonyeshe kwamba mojawapo ya kushika amri ni kufanya ibada, kumwabudu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Amina.
Hilo unapolifanya, anaona, anakufuatilia. Huyu mtu anapenda ibada, huyu mtu ananipenda, anashika amri zangu. La tatu, kwamba uwe ni mtu unayehudhuria yale makusanyiko ya kimungu, makusanyiko yako ya ibada ya imani yako. Hilo la nne, lazima uwe mtu wa kutii. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Roho wa Mungu hawezi kukaa mahali pa mtu asiyetii. Kwa hiyo uwe mtu wa kutii, kutii neno, na uwe mtu wa kutii neno na mtii. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Unalitii neno, lakini na wewe mwenyewe unakuwa mtii, sio mkaidi, sio mpingaji. Uwe mtu wa kutii. Lakini lingine lazima uwe, hizi ni tabia zinazomfanya huyu Roho ajifunue kwako, ajidhihirishe kwako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lazima matendo hayo, hizo tabia lazima uwe na kunyenyekea. Lazima uwe mnyenyekevu. Kwa kuwa Mungu hawezi akamtumia mtu ambaye si mnyenyekevu. Lazima uwe na unyenyekevu. Kama Ayubu aliambiwaje? Bwana alimwambiaje Ayubu? Umemwona mtumishi wangu huyu Ayubu ni mtu mkamilifu, ni mtu mchaji wa Mungu, si ndio?
Amina. Amen.
Ni mtu mkamilifu, ni mtu anayemcha Mungu, ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, ni mtu ambaye ni mwelekevu, anayeepukana na uovu.
Mungu. Amina. Amina. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndio maana shetani alisema, kwani Ayubu anakuabudu bure? Si umemkinga, umemzingira? Ni kweli Bwana aweza akamkinga, akamzingira mtu ambaye hamwabudu, mtu ambaye hampendi, hamtii, hamsikilizi, hanyenyekei.
Amina.
Haiwezekani.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Yule roho yupo, ila wewe unamzuia kwa hizo tabia.
Amen.
Maana nataka akikaa akae mahali pa mtu ambaye anamzilisha, anampenda Mungu, anamtii, ni mnyenyekevu, sio mtu ambaye wa hovyo hovyo.
Amina. Amina.
Hapana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini uwe ni mtu ambaye tabia nyingine, lazima uwe ni mtu wa kufundishika. Amen. Kama unafundishika, huyo roho atakaa hapo. Roho hawezi kukaa mahali kwa mtu asiyefundishika. Kama unafundishwa, fundishika. Amen. Haleluya. Si Biblia imesema kila andiko lenye pumzi ya Mungu, pumzi ni roho. Amen.
Amina.
Hilo andiko linalotokana na roho wa Mungu. Andiko hilo kazi yake ni kutufundisha. Kazi yake ni kukuongoza. Kazi yake ni kukuonya katika makosa yako.
Amina.
Kazi yake ni kukuadibisha ili uwe mtu wa adabu.
Amina.
Unaona?
Amina.
Sasa Roho Mtakatifu hawezi kukaa mahali pa mtu ambaye hana adabu, mtu wa fujo fujo, Mtu wa ugomvi ugomvi, mtu ambaye matendo yake hayaakisi sifa nzuri, hawezi.
Amina.
Huyo roho atakuwepo, lakini anakaa pembeni.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana yayo matendo yanamzimisha. Ukumbuke Mungu hataki aibu. Amen.
Amina.
Mungu anataka kae mahali pa mtu anampa nini? Utukufu, heshima.
Amina.
Ndivyo. Kwa hiyo wewe umeokolewa kuja kumpa Bwana heshima.
Amina.
Sikiliza, Yesu alipokuwa kwenye mwili alidharaulika na watu. Sasa wale waliookolewa ndio wanamheshimu, ndio wanamuinua, ndio wanamtukuza.
Amina.
Ndio maana waliambiwa, sisi hatutaki ninyi mlitaje jina hilo, kwa sababu mnaleta damu ya mtu yule iwe juu yetu tena.
Amen. Amina.
Lakini Petro na mitume wakasema, tuamuruni ninyi wenyewe. Je, tuwatii wanadamu au Mungu? Sasa wakasema, yani hawa watu bado tunawaonya, tumeweka kwenye baraza, lakini bado wanataka kulitaja jina hilo. Wakawachapa fimbo. Lakini Biblia inasema walipowapiga wao walifurahia kupigwa kwa ajili ya jina hilo.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa hivyo ndio Roho anajitukuza.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini kama wewe unatishwa, wewe unapigwa, wewe unasoma, unasema vibaya kwa ajili ya imani, kwa ajili ya Yesu, halafu na wewe unarudi nyuma, Roho anasema huyu hanifai.
Amina. Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu yeye kwenye mwili alipigwa, kwenye mwili alidharauliwa, kwenye mwili alichekwa, kwenye mwili alinenwa vibaya.
Amina. Amina.
Na sasa yale aliyokuwa anatendewa Yesu kimwili ndio unatendewa wewe, ndio unatendewa mimi.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo lazima ujue tabia za kumfanya Mungu awe karibu, atende ndani yako. Kwa hiyo lazima uonyeshe tabia ya kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuliko kitu kingine chochote. Kuna vitu vya kuvipenda ndio, lakini ni vya duniani, ni vya kitambo. Lakini ukimpenda Bwana Mungu wako, yeye anasimama katika mazingira yanayokuja kutokea kwako, akulinde, akutetee, akusaidie, akupiganie. Anajua huyu ananipenda.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa nini? Lile jambo utakapolifanya utalisisha na wengine.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini tabia nyingine, lazima uwe mtu wa kusoma neno.
Amina.
Sababu Roho wa Mungu hamtumii mtu asiyejua neno. Si sawa eh?
Amina.
Kwa sababu hata kama utakuwa ni mponyaji, una karama ya kuponya, lakini kabla ya kutenda karama ya kuponya, lazima uambie watu neno linalohusu uponyaji. Na ndio maana wengine unakuta hayo maneno hawana, wanasema njoo tu uponywe, halafu wanakuponya bila neno, hawatamki neno, hawataji jina, hawakuonyeshi vifungo, hawakuonyeshi popote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ujue huyu iko roho nyingine huko ndani.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa lazima uwe mtu wa kusoma neno.
Neno.
Lile neno si kusoma tu kama gazeti. Kusoma yake ulete lile neno kwenye ufahamu wako, kwenye moyo wako, likae kwenye akili.
Amina. Amen.
Mungu hapendi mtu ambaye asiyejua neno.
Amina.
Anapenda mtu anayejua neno, anayeshika neno, anayetenda neno.
Neno. Neno. Neno.
Sababu useme, uambie watu neno.
Neno.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini lingine, kuomba. Lazima uwe mtu wa kuomba.
Amina.
Uwe mtu wa kuomba, si kuomba tu, kuomba na kuombea.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Uwe muombaji ndio, lakini pia uwe wa kuombea wengine. Uwe mtu wa kufanyia wengine maombezi.
Amina. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Na kama unaomba, hutaogopa kuombea.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amina.
Kama unaomba, watu wakija kutaka waombewe, utawaombea, na kabla ya kuwaombea utawapa neno.
Amina. Amina.
Kwa lazima neno liwepo, lakini wengi wenu neno halipo.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Kila mmoja haya mambo awe nayo.
Amina.
Si ya mchungaji peke yake, wote tuwe nayo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen. Haya, lingine kumtii kiongozi. Kumtii kiongozi wako anayesimama mbele yako kukufundisha, kukuelekeza njia zikupasazo wewe kutenda. Na ndio maana kwenye neno amesema watiini wale wanao waongoza, wale ambao waliwaambia neno la Mungu. Sasa mwingine anaweza akawa sawa, ana karama hiyo, kipawa kiko ndani. Sasa kwa kuwa yeye ana kipawa, basi hata yule kiongozi aliyemwelekeza, aliyemfundisha anafikia hapo, basi anajivunia kile kipawa, anamdharau yule kiongozi.
Amina.
Hicho kipawa kile chenyewe kitatoka.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa kutii yule kiongozi anayekuongoza au viongozi wanaokusimamia, kuwatii, kuwasikiliza. Daniel alisema hivi kwamba hivi Bwana katika Daniel sura ya 9 ile mstari wa 4, na wakati Daniel anaomba na kutubu makosa ya Waisraeli kwenda utumwani kwa wapagani huko Babeli, akagundua akaona ya kwamba kwenye kitabu kwamba Bwana aliwaambia Waisraeli baada ya miaka 70 atawapeleka utumwani, sababu ya kutokumtii Mungu. Na lini hawakumtii Mungu ni pale ukisoma Daniel inasema mojawapo ya kutenda dhambi na kumkosea Mungu, anasema hivi hatukuwasikiliza watumishi wako manabii waliosema kati yetu. Hata kama umsikilizi mtumishi wa Mungu anapokufundisha, anapokuelekeza, anapokuonya, anapokutahadharisha juu ya maisha yako ya kiroho, wewe haumsikilizi. Unafikiri Mungu atakuwa na wewe?
Hapana.
Haiwezekani kuwa na wewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini lingine la 10 linasema kingine, kutamani mambo ya Mungu. Wewe mwenyewe binafsi lazima uwe na kutamani, kuwa na hamu ya mambo ya Mungu. Unataka nini kwa Mungu? Unataka Mungu akutendee nini? Unataka kuwa nani ndani ya kanisa katika imani uliyoamini? Wewe unataka kuwa nani? Au unataka tu uwe tu? Lazima utamani mambo ya Mungu. Hata Mungu unapotamani unamwambia Bwana, mimi nataka hiki, nataka unifanyie, nataka kuwa hivi. Hata yeye ataona katika roho, je, hiki ninachokiomba kinamfaa? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kwenye kule aliko kwenye Korinto 14 mstari wa 31 inasema hivi, takeni, takeni, takeni karama zilizokuu, takeni. Kwa hiyo karama pia ni kutaka. Unataka nini wewe? Sasa kile unachokitaka ndicho unachoomba. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kutaka maana yake kuhitaji. Kuhitaji. Kwa hiyo lazima wewe unataka. Unataka nini? Mimi nataka kuwa mwalimu. Mimi nataka kuwa mhubiri. Mimi nataka kuwa mchungaji. Mimi nataka kuwa hiki. Mimi nataka. Sasa kile Bwana ndo ataona kwamba katika hiyo unayoomba Bwana anaona huyu walimu haumfai, unamfaa uchungaji. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Amen.
Huyu kipawa cha kuponya hakimfai, kwa sababu akipewa kipawa hicho atajivuna.
Amina.
Umeona hapo?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa takeni karama, afu Bwana mwenyewe sasa ndio atakupatia aonavyo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma 14 Korinto 31 inakwambia. Halafu ile 31 inasema hivi, takeni karama zilizokuu. Lakini mtume anasema hivi, nami nitawaonyesha njia iliyo bora.
Amina.
Haleluya.
Amen.
12 11 inasema kingine, ili kumvuta Roho wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ili kwamba utendaji wake uthibitike juu yako wewe. Kingine kinachokihitaji kwako, uwe na kitu kinachoitwa kuonyeka unapoonywa. Kingine kujisahihisha makosa yako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima uwe mtu wa kujisahihisha. Wapi nilipokosa, wapi nilipokosea, najisahihisha, sitaki kufanya kama vile.
Amina. Amina.
Amen.
Amen.
Cha kingine 13. 13, kuwa msikivu. Kuwa msikivu.
Amina.
Kushika kile unachoambiwa. Kuwa msikivu. Lazima uwe msikivu. Roho wa Mungu hapendi mtu anayepinga, hapendi mtu mkaidi, hapendi mtu anayepurukusha. Anapenda mtu anayeambiwa na kuyashika na kuyatunza anayeambiwa na kuyatendea kazi. Kwa hiyo lazima uwe msikivu. Cha 14, kuwa mwelekevu, kuelekea. Amen. Kama unaambiwa nenda hivi, basi nenda. Sio unaambiwa nenda hivi, wewe unaenda hivi. Kuwa mwelekevu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa nini Yesu aliwachagua wale 12? Walikuwa wengi. Anaenda kwa huyu, anampita. Anamtazama huyu, anampita. Anamtazama huyu, anamvuta.
Chukua.
Anaenda kwa mwingine, anamtazama huyu, anafanyaje? Anampita. Akawachagua wale 12.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa nini aliwachagua? Aliona katika roho kwamba hawa watakuwa tayari kuipambania imani hata mauti.
Amina.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na ni kweli mitume wote 12, wote wote, ukimtoa yule yule Iskariote, hata Iskariote alichaguliwa kwa makusudi maalum.
Amina.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Alichaguliwa kwa makusudi maalum. Kwa sababu msaliti hakutakiwa atoke nje. Msaliti alitakiwa atoke ndani ili shetani apate nguvu zaidi.
Amen.
Na ni kweli hata ndani ya kanisa, kama kuna msaliti ndani ya kanisa, aende kusambaza habari ndo anakubalika zaidi. Lakini mtu anayeongeongea nje, anaenda kanisa liko hivi, hawamuelewi.
Amina.
Lakini anayetoka ndani ndio wanamuelewa.
Amina.
Si ndio?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Na wote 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 mitume wa Yesu wote, hakuna aliyekufa kifo cha kitandani.
Amen.
Wote, hakuna aliyekufa kifo cha kitandani. Hakuna hata mmoja. Hakuna hata huyu aliyekufa kifo cha kitandani au aliyekufa kwa ugonjwa.
Moja.
Hakuna hata mmoja. Wote walidhulumiwa uhai wao.
Amina.
Wote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ndio maana sikiliza, Roho anakuja mahali ambapo mtu atakaa katika utumishi huo, yuko tayari kudhulumika uhai wake kwa ajili yangu, kwa ajili ya Bwana. Sasa kama ukiwa mlegevu legevu, Mungu atawekaje hazina yake hapo? Anaweka mahali kwa mtu ambaye jasiri, kwa mtu ambaye hodari, kwa mtu ambaye mwenye juhudi na mwenye bidii, yuko tayari adhalilike kwa ajili ya Bwana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Kwa lazima upende ibada, penda mahudhurio, penda neno, penda mafundisho, si ndio?
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Mkazane kusoma neno, msijue na siri za Mungu. Haya, sababu nyingine ili roho uwe na yani smart ya kumvuta.
Amina.
Huwezi kupokea Roho Mtakatifu kama wewe ndani yako maisha yako yani hiyo nguvu ya kimungu haiwezi kudhihirika kama wewe ni mtu mlegevu Haiwezekani.
Mlegevu. Amina.
Hata shuleni mwanafunzi ukiwa na akili, nakukumbusha hii, hata shuleni huko mnakosoma, hata kazini huko mnakofanya kazi, kama wale waajiri wako ambao watakuona wewe una bidii, yani kwa maana kwamba ukikaa katika nafasi yako unafanya vizuri, wanakufurahia.
Amina.
Lakini kama unajua mambo vizuri, Katika namna ya kutekeleza na kufanya wajibu wako. Halafu akikuona mvivu, sikiliza nikwambie, watakuchukia wewe zaidi kuliko wafanyakazi wengine.
Mwingine.
Ndio. Hata shuleni ukiwa una akili sana darasani, sikiliza, lakini ukiwa na tabia za utoro utoro, ukiwa na tabia za uvivu uvivu, ukiwa na tabia za ugomvi ugomvi, choko choko wanafunzi wenzako, yani walimu watakuchukia, watakukasirikia sana. Watakwambia wewe, mbona wewe una akili sana? Kwa nini sasa unafanya hivyo? Yaani ile akili yako itamezwa na zile tabia. Ndio maana mwalimu ukionekana una tabia za aina hizo, mwalimu anajitahidi kila namna akuweke karibu ili akutenganishe na ya, si ndio?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ngoja niwaambie, mimi nikiwa darasa la tatu, mimi mwenyewe shuleni nilikuwa na akili sana darasani. Haleluya.
Amina.
Sasa mwalimu wetu alikuwa akija darasani, Yohana hamuoni. Anauliza wengine, ninyi mbona Yohana yuko hapa? Ambia hajafika. Siku ya pili, siku ya tatu, wiki sikutokea. Sababu yenyewe nilikosa nguo, uniform ya shuleni, ile kaptura na ile shati. Haleluya.
Amina.
Hasa kule kwetu kuna mabwawa ya samaki. Kwa nikawa naenda kuroposha samaki huko kwenye mabwawa, nipate samaki, niuzeuze, nipate mihela, maana baba yangu alikuwa ni fukara. Wapendwa, mwalimu alikuwa yeye ni kaimu wa mwalimu mkuu wa shule.
Amina.
Alifika kwanza akawa anauliza wanafunzi wengine, ninyi mmemwona wapi Yohana? Hatujamuona. Akafika mpaka nyumbani kwa wazazi. Wazazi wangu, mtoto wenu yuko wapi? Ambia mwalimu, mtoto wetu hatujui ameenda wapi. Kwani haji shuleni? Baba akawa anasema, mwalimu, ni kosa langu mimi, mwanangu sina hela kumnunulia nguo ya kwenda shule, amekosa nguo ya kwenda shuleni. Sasa yuko wapi? Sasa baba mwalimu anamwambia, unajua mwanao ana akili sana shuleni. Ndivyo na Mungu anampenda mtu mwenye akili, mtu anayeshika, mtu anayefuata, mtu anayetenda anavyotaka.
Mwenye akili. Amina. Amen. Amina.
Ukifanya hivyo hata kuacha, atakutafuta, atakufuatilia popote ulipo.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wote mnaona watumishi wa Mungu sio watumishi wa Mungu kiholela, wana kitu walichokisababisha kwa Bwana.
Amina. Amina.
Sikiliza niwaambie hivi, yule mwalimu alianza kuuliza watoto wengine kwamba wengine wakamwambia, ameenda kuroposha bwawa fulani mahali fulani. Yule mwalimu alitembea kwenye bwawa, na kwenye mabwawa kuna manyasi na kuna matete, si ndio?
Amina.
Sio mahali pa tambarare, ni msitu wa majani. Yule mwalimu akatembea. Ni mwalimu, sio baba, lakini sio baba yangu, ni mwalimu.
Amina.
Baba yuko nyumbani. Ni mwalimu akatembea eneo hili, eneo hili, anaulizia, umemwona Yohana mtoto wa mzee mambo ya ndani? Hatujamwona. Walimu wanafunzi wengine wakiona wanajificha, lakini anamtafuta, ananitafuta mimi.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Akafika kwenye mabwawa zaidi ya matatu, la nne. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naona mtu ananiita nyuma yangu. Na kwa kipindi hicho sauti ya mwalimu nilikuwa nimeshaijua. Sasa huwezi kutumbukia kwenye maji, kwenye maji pengine mamba atakudaka. Lakini alisema sauti moja yule mwalimu, Yohana, usiogope, usikimbie wala sitakupiga. Amenikuta na mtumbo wa samaki, nina kakaptura huku kameshaisha. Sioni tunavaa nguo leo. Yule mwalimu akaniambia twende nyumbani, akanishika mkono. Mimi moyo unafanya pu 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 pu. Nafikiri hapa ataenda, na alikuwa mkali kweli yule mwalimu. Alafu ni mwalimu ndio niliyokopi hati yake. Haleluya.
Amina.
Hati ya yule hati yangu mimi ya kuandikia mwandiko wangu ndio nilikopi ya yule mwalimu.
Yule mwalimu alikuwa na hati 4. Kwa hiyo hati zote mimi nimefanyaje? Nimekopi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa sababu tangu darasa la pili nilikuwa napewa barua za kuandikia wazazi kwa mwandiko, maana tutakuwa wanatafuta wenye miandiko mizuri. Mmoja wapo mimi nilikuwepo. Wakianzia darasa la 7, mimi darasa la pili na mimi nikawepo. Alinishika mkono mpaka nyumbani kwa wazazi wangu. Akasema, akamtaja baba kwa jina. Akamwambia nataka mwanao niende naye shuleni. Hana nguo. Akamwambia mama yake hana kanga humu ndani. Mimi nilienda shuleni nimefunga kanga. Wewe umefunga kanga kwenda shuleni? Kitu gani kilinifanya? Kitu gani mwalimu alinifuata kule? Ni kile kilichoko wapi?
Kichwani.
Kichwani. Na ndivyo Mungu anamtaka mtu aliye na kitu wapi?
Kichwani.
Kichwani. Mtu ana moyo wa kufanyaje? Ana moyo wa kumpenda. Anajua hapa nikiwekeza nitapata faida.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yule mwalimu mama alimletea kanga, akamwambia mfunge. Nilienda darasa shuleni nimefungwa kanga. Huko ndani ni empty, hakuna kitu. Wakifanya hivi mpaka Marekani wanaona. Hakuna. Nimefika shuleni, wanafunzi wananicheka. Wananicheka. Mambo ya Mungu, ili Mungu akutumie mpaka ufika mahali uonekane unadhalilika, ndio Mungu atakuinua.
Amina.
Lakini unajifanya wewe eti unajifanya wewe ni nani? Ni sharubaro. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Walimu wakawa wametangaza shuleni kwenye nani, kwenye ile mstari pale kwamba hatutaki kuona mwanafunzi yeyote atakayemcheka huyu. Sawa, nachekwa. Amen.
Amina.
Lakini nikikaa kwenye dawati kwenye kuandika, wanaocheka wote na wapiga chini.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo Mungu anamtaka mtu ambaye anayepondeka mbele yake.
Amina.
Mambo ya Mungu hautaki kuyaonea aibu. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa lazima hilo uondoe vazi la aibu litoe.
Amina.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo nikazoea. Na wewe pia lazima, kitu kingine, lazima ujitoe.
Amina.
Lazima ujitume.
Amen.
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 Haya, sababu ya 15 nasema kujitenga na dhambi. Lazima uwe mtu unayejitenga dhambi, mabaya.
Na dhambi.
Jitenge na mabaya. Sababu ya 16, kuchochea karama yako. Yaani kama unajua wewe karama yako ni nini, hasa uifanye nini? Ichochee.
Nichochee.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Ichochee. Ngoja tuweke mfano, Aston huyu hapo. Ndio anayejua kupiga vyombo hapo kanisani, si ndio?
Amina.
Je, kama ingelikuwa hatokei siku zote kupiga vyombo ingekuwaje? Kwa hiyo kupiga vyombo anachochea, tunabarikiwa, si ndio?
Amina.
Sasa na wewe je, unataka nyumbani mwa Bwana umfanyie nini Bwana? Ili Bwana abarikiwe na hicho. Roho wake pale yupo, tatizo ni wewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Halafu cha 17 kinasema kutoa hofu. Yaani kuogopa. Amen.
Amina.
Sawa vijana, muondoe nini?
Amen. Hofu.
Hofu. Ondoa kuogopa. Huwezi kufaulu kama huna bidii, kama hujibidiishi, kama hujitumi. Jitume, jibidiishe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hayo mambo ukiyazingatia, hakika Mungu anataka mtu ambaye sikiliza, Roho wa Mungu, Mungu hakupi kwa kulazimisha. Anakupa kuonyesha wewe hii hali yako ikoje, hali yako ya kujitoa kwa Bwana ikoje, hali yako ya kujituma kwa Bwana ikoje. Lakini si kwamba unapewa kwa kulazimishwa.
Lazima uwe na hiari. Hiari yashinda utumwa. Kwa sababu ni kwamba hivi, hicho kipawa kikija au hiyo karama ikija, ukumbuke utakuwa mtumwa. Amen. Kwa kutumikia hicho kipawa utakuwa mtumwa.
Amina.
Haleluya. Na Bwana anataka mtu awe kama mtumwa, asiwe kama bwana.
Amina.
Hicho kipawa kinakutaka utumike usiku na mchana. Bwana Yesu apewe sifa. Tena ujitoe kwa hiari yako mwenyewe, sio kwa kulazimishwa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yaani uje ibadani kwa hiari yako mwenyewe, uimbe kwa hiari yako mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Huyu kijana nilipomwambia hakupinga, hakusema hata mchungaji mimi hapa siwezi. Sio, akasema sasa nifanyeje? Na pia ni kwamba hivi nyinyi mnao kama mnapata nafasi, mchungaji kiongozi wenu mimi na kufika na kuambia wewe utafanya hiki, hautakiwi kupinga.
Amina. Amina.
Kinachotakiwa ni kutii. Halafu kinachotakiwa cha kufuata sasa, unaenda kumsaka Mungu wako katika maombi.
Amen. Amina.
Haleluya. Ukija hapa kama unapata nafasi ya kusimama na kufundisha, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amina.
Haleluya. Usifundishe kwa kutafuta mahubiri kwenye Facebook, mahubiri kwenye WhatsApp, mahubiri kwenye YouTube.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wala usimpigie simu fulani huko, bwana, najua bwana kanisani kwetu mchungaji amenipangia kitu, sasa sijui cha kufundisha, hebu nielekeze.
Amina.
Anayetaka kuelekeza ni Roho wa Mungu,
Amina.
sio mtu.
Amina.
Hata kijana nilimwambia, wala usimuulize baba yako wala wazazi wako wala mpendwa mwingine yoyote. Wewe piga magoti muulize Bwana, Bwana nataka cha kusema kesho.
Amina. Amen.
Tena nikamwambia wala hata mimi usiniulize.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Maana wengine unakuta anapigia wachungaji wa makanisa mengine, atakupatia roho nyingine.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ukiambiwa ndio kweli, hilo jambo litakushtusha, lakini wewe si muamini, wewe si mtu wa ibada, wewe si mtu wa rohoni, wewe si mtu wa kanisani siku zote.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Wewe siku zote ujifunze kwa mchungaji, ujifunze katika ibada.
Unajifunza.
Una miaka mingapi? Una miezi mingapi?
Amina.
Hata kwani mchungaji anafanyaje? Lakini yeye si mtu kama mimi. Hapana, Mungu anamtumia, anapiga magoti, anaomba.
Magoti.
Sio kumuuliza mke wako kama ndio vile hivi, hata kumuuliza Asia, unajua askofu bwana ameniambia kesho. Sasa una neno kuniambia.
Amina.
Ukimuuliza mke wako ndio kila siku atakutumia huyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Maana huyo ndiye atakuwa roho wako mtakatifu.
Amen. Amina.
Au baba au mama.
Amina.
Wala hata mimi hapana. Ila mimi naweza nikakuelekeza. Kama unatafuta labda kuna andiko unalitaka, alafu sasa ulipate. Sasa mchungaji, naomba unisaidie. Hivi andiko fulani lile liko wapi? Ndio nakwambia soma mahali fulani.
Mahali fulani.
Sasa namna ya kutafakari ile andiko ni juu yako wewe mwenyewe.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kweli kwamba tukiyafanya hayo mambo, tukiyatii hayo, tukiyashika hayo, wote ndani ya kanisa hapa, Roho wa Mungu atajifunua.
Amina.
Kuna watu wanakuja kanisani lakini hata kuomba hawajui.
Amina.
Kwa nini? Hana wivu katika Mungu, hana kiu katika Mungu, hana shauku katika Mungu. Sababu maombi huwezi kuelekezwa omba hivi. Ni wewe unaona katika haja ya moyo wako nimwombeje Bwana, lakini kingine iga wengine wanafanyaje? Maana Biblia inasema igeni yaliyo mema, msiige ubaya.
Mema. Amina.
Kwa hiyo kuiga pia ni vizuri, lakini igeni katika jema, katika wale ambao waliosimama vizuri katika Bwana.
Amen. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lazima uige, jifunze kwa wengine. Lakini ukisema tu kila siku nakaa mwenyewe, hutajifunza kitu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Eti mtu anaomba, wenzako wanaomba, wamesimama wanaomba, alafu umesimama umeweka uso wako hivi. Maana yake nini? Yaani hapo unaficha nini hapo? Hapo unaficha nini? Alafu Leta kiti. Anakaa. Sikuna hiyo kiti sitakaa. Sikuna mwingine yuko huko. Si amekaa hapa, si ndio?
Amina.
Alafu mwingine amekaa huko nyuma. Hata ile wakule kama kasimama anaomba, alafu yeye anaegemea kiti.
Kiti.
Sasa wewe mnyemelee, msogelee hapa. Hakuna kinachotoka.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alafu tena ukimfuatilia amelala kabisa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa tumekuja kulala kumtafuta Bwana.
Tafuta Bwana.
Tumekuja kuomba.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tamani kuomba. Tamani kuomba.
Kuomba.
Tamani yale mambo ya rohoni.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sikiliza. Biblia inasema atafutaye anafanyaje?
Ataona.
Ataona. Anitafutaye kwa bidii ataniona.
Amina.
Naye atakayeniomba nitamsikiliza.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tuko tayari kufanya hayo?
Amina.
Tuko tayari kufanya hayo?
Amen.
Tuko tayari kufanya hayo?
Amina.
Kila mmoja ajiulize hivi, anapotoka hapa, hivi mimi Mungu kusudi ulioniitia, kusudi lako katika kanisa ni nini?
Amina.
Nikufanyie nini?
Amina.
Si ndio?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nikufanyie nini? Na unakuta mtu mwingine ana ushuhuda kabisa, ana ushuhuda Mungu amemfanyia jambo, lakini kushuhudia anaogopa.
Amina.
Alafu anaogopa kushuhudia ushuhuda wake. Alafu anawashuhudia anawabeza.
Amina.
Sasa unambeza mtu anayeshuhudia, shuhudia basi wa kwako ili tuone ushuhuda wako ni bora kuliko yule haushuhudii.
Amina.
Na Biblia inasema kila aliye na mwana akosi ushuhuda.
Shuhuda.
Sasa wewe ni mwana haramu au ni mwana halali? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kila siku sasa Mama Glory ndio kila siku anayeshuhudia. Sasa shuhudia na wewe. Siku na wewe sema Mama Glory akiinuka, waambie Mama Glory umeshuhudia sana leo zamu yangu. Na wewe hushuhudii. Unaogopa. Sasa unaogopa nini?
Amina.
Sasa kama unaogopa ukitoka hapo nje usiseme hivi. Sasa pale Mama Glory katushuhudia nini?
Amina.
Basi shuhudia na wewe kwako.
Amina.
Hey. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sikiliza, wakisema ushuhuda, yani wasimame watu kama uyoga.
Amina.
Wagombanie mimi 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 mimi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Matendo makubwa kabisa Mungu anawatendea, lakini mnaogopa kufanyaje?
Kushuhudia
Usiogope. Sikiliza. Kama msile wa Glory. Si ndio? Sikiliza, wewe unakubali ushuhuda, usikubali. Wewe shuhudia kile unachoona kwamba Bwana amekifanya. Shuhudia. Maana yake hata kama wasipopokea, Bwana anajua unachokishuhudia ni kweli.
ni kweli.
Anakipokea yeye.
Amina.
Anabarikiwa yeye.
Amina.
Amen. Kila jambo linalolifanya si lazima mimi nibarikiwe, si lazima huyu abarikiwe, si lazima yule abarikiwe. Mfanyie Bwana abarikiwe.
Amina.
Haleluya. Kama ni kuimba, si lazima abarikiwe. Wewe imba, Bwana abarikiwe.
Amina.
Haleluya. Kama ni kuomba, si lazima wasikiliza.
Amen.
Hata hawakikusikiliza maombi yako, hawana majibu. Anaye majibu ni Bwana Yesu.
Amen.
Wewe omba.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Imba. Kama ni vyombo piga tena kwa kupenda, kwa hamu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haya, huyu kijana Joel aiba mchungaji, hivi kanisani kuna gitaa. Nikamwambia gitaa zipo, hakuna mpigaji. Nitakuja.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ana kitu kinapenda kutoka wapi?
Amen.
Ndani kwenye moyo wake mwenyewe.
Moyoni.
Hafosiwi. Ndivyo Mungu anavyomtaka mtu afanye mambo kwa kupenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Utaona neema za Bwana juu yako kila siku.
Amina.
Alafu tuseme hivi, huyu anapataje haya mambo? Huyu anajuaje? Kwa sababu gani? Wewe umejisiri mbele za Bwana?
Za Bwana.
Umejisiri. Atafutaye ataona.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tusimame tumwombe Mungu atusaidie, atubadilishe.